Alipo kufa shahidi Omar, unafahamu namna gani aliuliwa Omar, kuchomwa kisu, kuuliwa. Alipofariki Omar, kabla ya kufariki kwake naye akamuomba Mama Aisha, kwa sababu ile ni miliki, ni chumba chake Mama Aisha, akamuomba Mama Aisha kwamba naye aje kuzikwa pale. Ikabidi naye akakubaliwa, akaja kuzikwa walipo rafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar radhiyallahu anhu. Mama Aisha anasema, na mimi nilitamani kuja kuzikwa pale, lakini baada ya kuzikwa Umar tena ikabidi hakuzikwa tena. Kwa hivyo hapa tukiingia kwenda kufanya ziara ya kaburi ya Mtume, tutawazuru mabwana hawa Mtume pamoja na sahibu zake wawili, Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, ambapo baada ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamu hadhihi umma, nyuma yake kidogo akazikwa Abu Bakar. Nyuma yake yeye ni imamu, hawezi kukaliwa mbele, hawezi kukaliwa mbele. Mnakumbuka hata wakati Mtume anaumwa aliposalisha Abu Bakar siku moja, Mtume anaumwa mpaka akapata nafuu nafuu, akatoka kwenda msikitini. Abu Bakar alipoona Mtume kashaingia, alirudi nyuma, anampisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kukaliwa mbele. Kwa hivyo nyuma ya Abu Bakar, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo yupo Abu Bakar, na nyuma ya Abu Bakar kidogo yupo Umar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tunapokwenda kufanya ziara ya mabwana hawa, tunakwenda kufanya ziara tulqubur. Na hapa tunapokwenda tunafanyaje? Tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamsalimia Abu Bakar radhiyallahu anhu, tunamsalimia Umar radhiyallahu anhu kwa kusema assalamu alayka ayuha nabii, tunamwambia Mtume, ingawa tunamsalia kila sala, kila wakati tunamsalia, tunamsalimia, maana yake hii ni salamu ya Mtume katika sala kila mmoja wetu, kila siku, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya ziara, tunakwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo hapo kwa hatua moja unamsalimia Abu Bakari, kumwambia assalamu alayka Aba Bakari au khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hatua moja nyingine ndio unamsalimia Umar radhiyallahu anhu, kumwambia assalamu alayka Umar bin Khattab au khalifata Rasulillah Umar bin Khattab, jazakallahu anna an-nabiy sallallahu khairan. Kila mmoja unaweza kuambia maneno haya. Baada ya hapo hakuna tena cha kufanya. Sio kwamba uombe dua tena, wewe unajiombea wewe huku umeelekea kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo haitokuwa ziara mashrua, haitokuwa ziara ambayo kwamba inaruhusiwa katika sheria, itakuwa ni ziara tushirkia. Ukikosa utaratibu basi unaharibu. Usije tena baada ya kwisha kumsalimia Mtume, kwisha kumsalimia Abu Bakar na Umar, tena hapo hapo unamuomba yeye, unamuomba Mtume. Haifai, yule ni kiumbe, na haifai kumuomba kiumbe katika haja ambazo anazo Allah subhanahu